Hiyo serikali imeona itoe baiskeli hizi. Kwanza ilitoa trekta, tumepokea trekta 5, lakini pili tumepokea baiskeli kwa ajili ya ufuatiliaji, ili kilimo kiweze kuleta tija kwa wananchi, lakini pia kiweze kuleta tija kwa serikali, kwa maana kwamba katika ukuaji wa uchumi wa kwetu na uchumi wa taifa. Kwa hiyo niko hapa mbele yenu leo, tutawakabidhi baiskeli hizi. Baiskeli hizi ziko 60 kwa kulingana na idadi yenu hapa. Baiskeli 60 hizi zitatumika kule na tutawekeana na mkataba wa masharti ya namna ya utumiaji baiskeli hizi ili zisitumiwe kinyume na kile ambacho kimepangwa au kimekubalika kutumika. Hizi baiskeli ni za zao za pamba, kwa hiyo zitatumika kwa makusudio ya zao la pamba tu. Mkataba huu utawafanya sio kuwafunga, bali mkataba huu unawagea masharti yale ambayo yanatakiwa yazingatie ili hizi baiskeli zilete matokeo tunayoyahitaji. Lakini leo tumeona tumeletewa baiskeli kwa ajili ya kuwezeshwa kuboresha mazingira ya ukulima bora wa zao la pamba. Kwa lazima tutoe shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo makubwa anayoyafanya, msingi wake ni kuinua uchumi wa taifa, lakini kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo naye ameshiriki kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura pale Dodoma, lakini atakuja kushiriki uchaguzi utakaofanyika wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Na mimi sasa nichukue nafasi hii kuwapa hamasa na elimu, kwa kuwa tumeshajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Niwaombe tujitokeze, ninyi binafsi muende mkajitokeze kupiga kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti ya vijiji kule katika maeneo yetu ulikojiandikisha.
Kwa majina naitwa Ngulimu John Zakaria, ni mkulima wa zao la pamba, nimetoka kata ya Ngudu, kijiji cha Kilaboya. Nashukuru kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutuona sisi wakulima. Kwanza imetusaidia, tukianza tumepata mbolea hizi za ruzuku, zimetusaidia kujua matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunaishukuru kwa kutuona sisi wakulima. Leo hii tunazungumzia, ameona mbali zaidi kushirikiana na bodi ya pamba tumepatiwa hizi baskeli ili sisi kama wakulima wawezeshaji, ili tuwasaidie wakulima wenzetu kwa kama kuwasaidia maafisa ugani. Tukizingatia
Naitwa Martha Bernardo Seni, naishukuru serikali ya Rais Samia Suluhu kutuletea baiskeli sisi wawezeshaji ili zao la pamba liweze kuendelea zaidi.